Leo hii tumekuwa na mkutano na bwana Chief Officer na tumezungumza sisi kama bodaboda na tumemwambia zile ahadi bwana gavana alituahidi wakati tulikuwa na yeye pale Lwanya 2022. Bwana gavana tulimpatia proposal yetu sisi kama bodaboda, tukamwambia tutakusupport na ukipita, gavana akatuambia akipita the first 100 days atatimiza, atapatia bodaboda kazi. Kwa hiyo serikali yake ya 2020 wakati ataingia ugavana, kwa hiyo serikali yake atatupatia kazi na vile vile pia atatupatia driving, atatupatia tender na atatengeneza stages. So kufikia leo hii hakuna kitu amefanya, na sisi kama bodaboda tumesema hatuna shida na yeye, lakini naye chief officer akatuchallenge akatuambia wakati bado kusaidiwa one, kujengea mabodaboda stages, kutengeneza street lights, kupatia driving maboda and driving license, wapate driving license na kadhalika. Barabara bado ni mbovu, barabara ni mbaya, street light pia hakuna, bado hajapata driving, hizo zote tumengoja.
Ushuru yenye tumependekezwa ni kwamba tunafaa tulipe kila siku shilingi 10, ambayo ni kwa mwezi shilingi 300 bodaboda anafaa alipe. Na pia nataka kuomba county government yetu ya Busia. Hii barabara yetu I think ilijengwa kama mimi sijazaliwa. Na hiyo ukiangalia magari zilikuwa kidogo sana katika hii barabara. Saa hii magari ni mingi. Hii barabara moja trailer zinatumia, Nissan zinatumia, pikipiki zinatumia, baiskeli, watu wa mguu. So tunashindwa hata kuelewa hii county government yetu. Leo tumepoteza maisha ambaye pengine kama hii barabara ingepanuliwa hatungepoteza huyo jamaa. So mimi niko na uchungu sana. We will demonstrate against hao watu ya barabara, either Kenha tuta demonstrate ili barabara ipanuliwe ama tutaifunga kabisa, so that because hatuwezi kuwa tunapoteza maisha ya members wetu kila siku, na tumelia hii kitu kwa muda mrefu. Juzi rais alikuwa hapa akatuambia hii barabara itapanuliwa hii mwaka, ndio hii inaelekea, hatuoni kitu. Tafadhali tunalia na tunaomba kwamba hii barabara ipanuliwe so that tuokoe maisha ya vijana wetu.
You know, or we had the problem of Busia is human generated. Okay? And the solution to Busia people's problems is technology and systems. Revenue, the revenue personnel were the problem. And you sometimes wonder that in a month, someone takes home about 100 million, pockets it, yet statutory deductions are not being remitted, yet people on CRB, and tunasalimiana tu. I think the days of being kind to each, nice to each other is gone. Now, I don't understand why the clinical officers, the nurses, the health workers are resisting automation of the 91 health facilities. It just takes, we have the equipment. They're telling us, oh, sijui we need to consult this, oh, sijui there's audit query, oh. Between an audit query and saving a life. What now, Senator, I don't understand. Trailers, zina, if the day, God forbid, the day trailers zitachoma hii town, na hii koti yenye yani amepeleka Governor Otuoma hapa, what will he say? I'm inviting him. Awache kukimbia Nairobi on the streets. He was in office. Akuje. He's a senator of Busia. He brought the entire Senate here in Busia to embarrass the entire county, to ridicule the entire county. We shall never forgive him. He will have no space. Yes, and Otuoma is above you. Yes, you are nothing in front of Otuoma.
Nikiwa mwenyekiti pale Mundika Soko. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mengi yameshaongelewa, ila tu ni kuongezea kwamba gavana wetu, tafadhali, tutalipa ushuru kama ama ataanza matendo. Cause chief officer amesema tumeelewana naye kwamba hatutaanza kulipa ushuru kabla hajaanza kufanya matendo. Cause before gavana wetu apate hicho kiti alisema kwamba sisi kama wanabodaboda tutashughulikiwa na tutaangaliwa kama wanabodaboda, cause Busia County ukiangalia saa hii vile mnaona barabara kutoka Korinda mpaka Custom ni kidogo sana. So kama watatengeneza lane ya wa pikipiki ambao waendeshaji watapitia, si tuko tayari kulipa ushuru, na tena kama watajenga masheds na kujenga choo na kushughulikia sisi mambo mengine, sisi hatuna shida yoyote. Yangu ni hayo tu.
Yaani so far hakuna chochote kimefanyika.
Hakuna chochote kimefanyika tangu gavana wetu aingie kwa uongozi upande wa bodaboda. Umuhimu wa kulipa ushuru ni sisi lazima, ni umuhimu wa kulipa ushuru. Tunalipa ushuru kulingana na venye sisi pia tunafaidika. Hatuwezi lipa ushuru kama hatufaidiki.
So we appreciate na tumehakikisha kwamba ikiwa gavana wetu atatushughulikia upande wa shades, lane, utengeneze barabara vizuri, panuliwe, sisi hatuna shida, tutalipa ushuru. Asante.
Haya, asanteni.
This is not the first pledge we are getting from the county government. Tunajua ya kwamba bodaboda is one of our revenue streams almost kwa kila county, na wameweka matakwa yao kabla waanze kulipa ushuru. Na mimi sasa majukumu yangu kama mwenyekiti wa bodaboda ni kuhakikisha ya kwamba hayo matakwa yametimizwa, ndiposa tutaanza kuwajibika. So I remember kuna wakati tulikuwa tunaweka msingi wa kujenga ofisi yetu. Chief of staff that time Bwana Mutanda akasema atajenga hiyo ofisi. Until today nothing has happened. So if I go back kuambia watu wa bodaboda ya kwamba mmesema mtafanya, how sure are we that it will happen? So this time round what we are saying is we are ready to do that. But what we are expecting is you behave or you work on the demands we've just put on the table. Baadhi ya matakwa ambayo watu wetu wamesema ni kwamba wengi wanasimama katika jua na mvua, na hayo ni maneno ya shed tunahitaji. Then kuna maneno ya training. So far we haven't received any source of training from the county government as a whole, so tumejaribu kuraise hiyo pia. Kuna maneno ya lanes, of course leo nimesema maneno mtu wetu amepoteza maisha. And then kuna maneno pia ya tendering, kuna maneno ya employment ambayo pia inafaa bodaboda wetu wanafaa kuwa wanapata employment kwa county government.
Malapa and.
Nimeshavuka, niko huku kwa hii barabara kwenda Ujamii. Hapa wapi?
Imewanyanyasa.
Haki wewe, hata nakwambia vile tutakabiliana na passenger wetu.
Bodaboda power!
Kuja hapa, si ndio? Iko mtu amesema mkata shida zako, nataka kukupa dawa, weka mate.
Pale mahali pikipiki zilikuwa zinawekwa nyingi na OCS.
Sasa nataka 30 million shilling ya kushika ground. Mpira moja. Sasa mnataka tumesema tuambiane ukweli. I was the first person to be appointed to act in this office, and my responsibility was to deliver on the first 100 days. Kuna Yes.
Days. Na kumaanisha anasema alipigwa vita akatoka pale.
Yes.
Kuna uwezekano pia unatutetea.
Hata mimi hamuta nini? Hamuta. Ukiweka number plate yako kwa system kama hujalipa, sasa tunaulizana maswali. Unalipa pa day. Unaingiza number plate yako, inakupa receipt, unatembea. Umesema you are suggesting.
Tushasikizana. Sawa? Bodaboda power. Nilikuwa naomba patron huku watatu, huku watatu.
Asanteni, sikizeni kilio cha bodaboda.
Asante sana.
Scenario haya, mmekaa miaka ngapi bila lipa? The system yenye tunaweka unalipa per day. Ukienda kwa
Sasa wewe unasema wanaita watu tano na mimi nimeita leo nyinyi hapa jamani.
Zile shed na zile choo. So mimi kama chairman wa Miro Center inafaa ikuwe town kwa mjini, lakini kule chini naomba mtutafutie kitu ambacho kitafanya sisi tunufaike.
Swali langu liko kwa mambo ya ushuru.
Pale.
Tafadhali insecurity pia misozi pia hapa.